Boss.
Yes.
Kuja hii side. Niko mimi nikwambia mimi ni mkulima hodari sana.
Wewe ni mkulima hodari?
Eh.
Yaani
Ulinitoa Kibwezi sasa si unaona mahali nimekufanyia kazi?
Mutua.
Hii mahindi tutakula. Mimi nakwambia ukweli.
Mutua. Mutua.
Yes boss.
Mutua.
Oh, kwanza piga simu kwanza. Chukua hiyo simu.
Hii maskini, hii maskini kama wewe pia ichukue simu. Nikuulize.
Eh.
Yaani wewe gazeti nilikutoa mahali hata hujui. Mahali hujui. Unaniambia wewe ni mkulima hodari surely. Mutua. Uko sawa?
Niko kwani huoni mahindi tutakula wewe? Angalia hii. Na pia kuna time kwani saa hii ni mwezi gani?
Sasa ni tarehe ngapi?
Leo ni 26.
26. Mwezi inaelekea kuisha.
Eh.
Uniitishe pesa.
Eh.
Nikulipe, si ndio? Mutua, ulinipigia simu nikiwa zangu, eh?
Eh, mimi sikatai.
Nikakutumia pesa ya mvua ilinyesha vizuri hapo, uwezi nini. Mungu alitunyeshea mvua vizuri sana. Unanielewa? Sijui unanielewa?
Na sasa mahindi nilipanda venye uliniagiza.
Nikatuma pesa za dawa ya nini? Ya army worms, sijui what, earth worms, sitaki kujua hizo majina. Nikakutumia pesa ya fertilizer. Hii mahindi sasa ndio unangamba nayo. Hii ndio imefanya vizuri. Uliniambia wewe mambo ya shamba unajua vizuri. Nikakuamini, nikakuweka kwangu. Sasa iko hivi, si mwezi iko karibu kuisha.
Eh, mimi najua eh.
Hmm? Sasa hata hiyo mahindi yenyewe sitaki. Jilipe na hiyo mahindi sasa.
Sasa atajilipa mkubwa, nitakula aje hii mahindi sasa?
Sitaki mambo yako kabisa. Sasa wewe jipange, maana unasema wewe ni mkulima hodari.
Eh.
Mutua, si wewe ni mkulima hodari. Si sio? Pesa yangu ndio ya kuweka kwa mchanga, si ndio? Na hakuna kitu. Jilipe hiyo mahindi. Kula hata upeleke mwanipeleka, sitaki kujua.